Hili la kutumia mihadarati katika eneo la pwani ni kana kwamba kumpigia mbuzi gita. Tunasoma katika vyombo vya habari tukisubiri kuona walanguzi ama wahusika wakichukuliwa hatua, lakini wapi? Kwa sababu dawa kama zile za mifugo zimefika vipi mikononi mwa vijana? Wahusika wako wapi? Natumai basi wakati umefika watu kuamka na kuona, maana hali ya pwani sio hali haswa kwa vijana. Kwingineko, viongozi kutoka maeneo ya Nyanza na Magharibi mwa Kenya wamekongamana katika kaunti ya Kakamega kujadili changamoto zinazokabili sekta ya sukari humu nchini. Wakulima wa miwa na washikadau katika sekta hiyo wanatarajiwa kutoa maoni yao katika kongamano hilo linalotarajiwa kukamilika hapo kesho. Duncan Mutua na taarifa hiyo.
Akihutubia kongamano la wajumbe katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro mjini Kakamega, spika wa bunge la kitaifa ambaye ndiye aliyekuwa mgeni mheshimiwa amesema kuwa pana haja ya kusafisha sekta hiyo, huku akitaka swala la kufutiliwa mbali kwa madeni kufanywa kwa njia inayostahili kisheria.
Wangwe and your team, you must define what debts are. Because you may write off debts owed to government and forget that there are debts owed by the mills to the farmers. There are also debts.
Wetangula vile vile amewataka magavana na wadau wengine kwenye sekta hiyo kuwaondoa mabwenyenye walio na nia ya kusambaratisha sekta hiyo bila kujali uhusiano walio nao kwa minajili ya faida ya wakulima.
Governors, if you don't take the bull by the horns, if the rogue operator is your friend, keep aside the friendship and deal with him as a rogue and bring sanity to this industry.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na naibu wake Ayub Savula wakitaka kurejeshwa kwa bodi ya usimamizi wa masuala ya sukari na mipaka ya kimaeneo ambayo iliondolewa na bunge la 11.
I expect us to come up with radical resolutions on the issue of bringing back the Kenya Sugar Board.
Mwenyekiti wa muungano wa kiuchumi wa kaunti zilizo katika ukanda wa Ziwa Victoria ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o akisisitiza utekelezwaji wa ripoti ya jopo lililoundwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2019, akisema kuwa ina masuala yote yanayostahili ufufuzi wa sekta ya sukari nchini.
We should not reinvent the wheel, but re-emphasize what has been done and commit government to what has been agreed upon, both by the interest groups in the sugar sector and by a sessional paper of the government.
Ni mkutano ambao viongozi wamesema unafaa kutiliwa maanani na wahusika kutekeleza maoni yatakayotolewa kuinua sekta hiyo.
Let us be brutally honest with each other and let us find a solution to our problem.
Duncan Mutua, TV47.